Tuko live, tuko live, tuko live. As you can see, niko ushago. Unasemanga Ukambani hakunyeshangi. Hebu muoneni venye huku Ukambani kunapendeza jameni. Kutu ni kusafisha compound. Huku ni kusafisha compound. Tatizo mimi sina bibi. Guys, jameni, si mniombee nipate bibi niache kuja kujisafishia compound yangu. Hebu jameni, oneni venye miti huku zinapendeza. Kwangu kuna kuanga evergreen. Evergreen. Yaani, ukitaka madili ya maua mnanitafuta. Karibuni Ukambani. Karibuni Ukambani. Sasa hapa ndo kuna kuanga na parking shed. Wakati nimekuja na kangari kangu hapa ndo nakujanga kupark. Kanatulia hapa. Napata hakuna jua. Hakuna jua itakapiga. Msijali, cheni songa songa kidogo. Muone from far kidogo. Hiyo ni shedi moja kubwa sana ajabu. Shedi ya mita 1. Sio, sorry, sio mita, 100 meters. Shedi kubwa sana wakati niko na wageni wangu wanakuja kutulia. La, msijali kuhusu tu uchafu. Sasa hii ndo nimefika hapo na naendelea tu na kusafisha. Si you can see sasa hii naendelea na kusafisha tu compound. Kidogo kidogo, hiyo ni uchafu mingi. Sasa hii ndo nimeanza kusafisha compound kidogo. Kwa nimesafiri kidogo harakati za utafutaji hapa na pale. Lakini usijali, ndo hali ya maisha. Mimi sijamaliza hata mjengo. Unapoona hii ni changarawe, ile tunaita mchanga ya kumix na simiti. Wakati najenga hapa. Sitaki muone nyumba hiyo, nitakuja kuonyesha baadaye. Mansion kadogo tu nimejaribu kadogo. Hako tu nimejengea wazazi. Hiyo tu mtaona. Mtaona. Sitaki kuexpose hiyo saa hivi, kuna wakati wake. Yaani waonyeshe tu compound na tumaua kidogo. Tumaua kidogo. Mimi ni mtu wa maua jamani, napenda maua. Napenda maua. Maua. Kujeni tukule kuku jameni, huku kuna kuku mingi sana. Miti nimepanda, avocado ziko huku kwa wingi. Ukitaka ndimu. Nasema nyumba sitaonyesha sasa hivi, mtanisamea kwa hilo jameni watu wangu. Lakini nakuja kuonyesha baadaye. Sitaki ni expose sasa hivi. Kuna siku yake nakuja tu kuonyesha siku yake. Tukuje hii side ingine. Compound bado. Bado tu ni kwa compound. Compound yenyewe ni kubwa sana, sijui wakati naoa bibi kama nitamtafutia mfanyikazi pia msaidiange. Hii compound ni kubwa sana jameni, siwezi taka pia fanye kazi atachoka sana, manake pia sitaki akae tu idle, namtafutia kazi yake ya kufanyanga.
Nasemanga Ukambani hakunyeshangi. Mnaona jamani venye kwetu kuna kuanga green. Green. Tuendelee tu, ni kwa compound tu jameni. Compound yenyewe inakuanga kubwa. Yaani mwoneni tu story tuna maua, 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 maua. Maua kila mahali. Sijui kama mna notice kitu nataka kuonyesha. Kwa compound, okay, lakini kabla tufike hapo lazima nionyeshe kidogo. Huku ndio kwangu, mjengo sijamaliza bado kama mnavyoona. Nilijaribu tu kidogo mahali naweza kama mnavyoona. Mbangu nilijenga lakini sijaiweka plaster. Ya wazazi ndo nilijaribu nikamaliza kidogo plaster kidogo. Ndio wazazi wanakuja kwanza ndo upate hizo baraka. Kwangu kidogo tu. Kama unavyoona tu kidogo. Kubali tu kidogo. Sionyeshi nyumba yote. Onyesha tu karibu na mahali niko kidogo. Si unavyoona tu. Nyumba nilijenga, niliweka milango, niliweka madirisha yote. Kadogo tu mansion yangu tu ya room kama sijui niseme niziite tatu ama nne. Kuna zingine huko ndani huwa hatuwezi hesabu. Si ya jana, niko na masiku. Kuna masiku tu, kuna mahali ilikwamia kidogo, lakini kwa uwezo wa Mungu itakuja kuimaliza tu. Compound ndio nataka pia nione venye nitaitengeneza hii kuwa fiti. Kama maua zangu kwanza zigrow grow, nikijipanga, nitakuja kumalizia nyumba. Maua nazo ziingiane pia. Niombeni sana pia watu wangu. Nitakuja kuwatembeza huku Ukambani. Nini tu maembe, maembe, miembe, mandizi. Aina yote ya miti iko huku kwangu. Ha? So kidogo tu nionyeshe tu. Okay guys, samahani, kuna kitu nilikuwa tu nataka nionyeshe kidogo. Watu wangu wa Nairobi wanaopenda mandimu sana, ndimu. So guys, ndimu ni vitu za maana sana. Ndimu ni vitu za muhimu sana wakati, hasa wakati kama kuna mambo na homa. Unajua wakati watu wako na homa ndo wanakumbukanga kula ndimu. So ni vizuri kuwa na ndimu, umepanda hata kama ni ndimu kadhaa. Ndimu zinasaidia sana. Kama unavyoona hizi ndimu ziko kwa wingi huku. Sijui kama mnaziona vizuri, unajua mti yenyewe inakuanga green pia. Ndimu zenyewe, matunda yenyewe inakuanga ni green pia. Unaweza ona kwa mbali, unaweza ziona. Ukiangalia kwa makini utaziona ni mingi sana. Lakini unaweza, kama hauko makini unaweza ona ni kama haina kitu. Mtazamaji, hapa unaweza vuna hata gunia moja na nusu sasa hivi, na nimevuna vuna kadhaa. Nimekula kula pesa. So ukiwa pale Nairobi, wewe ukitaka connection ya ndimu, mimi unanitafuta. Ndimu nakuanga na mingi sana. Nafanya biashara tu ya bei nafuu sana. Kupromotiana watu wangu. Kidogo tu, kuna vitu nilikuwa nimepanda huku. Kama unavyoona sasa, mvua ilinyesha ikafunika hizi mashimo zote. Huku hata hakuna mashimo. Unaweza fikiria ni kama nimepanda mahali flat, lakini mashimo ilifanya tu kufunikwa tu na mvua. Kwa hiyo tu iko kwa compound, si ati ni shambani. Kama unavyoona hizi tu ni mandizi. Ni ndizi tu, lakini mashimo yamefunikwa tu na mvua kwa compound. Yeah. Na mtu wangu mkitaka kunde pia zinakuanga kwa wingi. Ndimu, ndimu. Mahindi huku nao. Mvua ilinyesha mingi zikakuwa Imeaffectiwa na mvua mingi. Mchanga ingine huku kwetu itakangi mvua mingi sana, lakini maembe nayo itakuja kwa fujo. Soon maembe tunakula kwa wingi huko. Kidogo tuingie shambani kidogo kidogo. So guys, tembeni kwetu Ukambani. Jamani, kwetu kunapendeza sana. Kwetu kunapendeza sana. Hebu oneni venye Ukambani kunapendeza. Si kila Ukambani ati kunyeshangi. Na si ati kwetu kumekaa tu ni juu ya hii mvua ilinyesha juzi. Kwetu kuna kuanga hivyo evergreen. So nadhani mnaweza imagine, hauwezi, kuna venye utapanda maua hivi ama kukaa hivi na kukue ni venye kulinyesha mvua kama hiyo. So ni venye kuna kuanga hivyo ever, ever, ever. So guys, sijui niwatembeza kidogo, tuingie tena kidogo kidogo, onyeshe tu maajabu wa huko kwetu. Can you see how beautiful is our home area? Kwa nyumbani kwetu kunapendeza jameni. Hii unavyoona tu hii niko mahali juu shambani, la huku mwisho kuna mto. Sijui kama unasikia tu sauti ya maji kwa umbali. Kuna mto umefunikwa huku sana, miti ndo mingi, imekuwa tu kichaka. Kumeshikana jameni, ajabu. Kunapendeza sana huku. Sijui kama mnaona zile ni kuta ziko huko ng'ambo ile ingine, na mimi niko ng'ambo hii ingine huku. Huku maji haishangi huku. Sasa kama mnavyoona hii green tu huku ni kuna maji mingi tu. Like unapatanga hata wakati wa kiangazi kuna kuanga na maji. Maji yenyewe haishangi huku, inakusaidia pakubwa sana, unapata unaweza panda vitu zako. Juu maji huwezi kosa kunyunyuzia huku. Nyumbani ni kule. Nyumba inaonekana kwa umbali kidogo, lakini ni zoom kidogo.